Refresh.
Refresh ni kipindi ambacho sio tu kipindi kinachokupa wewe habari au kinachokupa updates kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, infotainment and stuff like that, lakini pia tunathamini sana mziki wetu wa Bongo Flava pamoja na tasnia nzima kwa ujumla, na tunahakikisha wasanii wetu wote wanaweza kupata heshima ambayo wanastahili, iwe wapo hai au wametangulia mbele za haki, lakini we want to stand on that. Na hivyo basi, siku ya Jumamosi marehemu CPWAA alitimiza mwaka mmoja tangu afariki, na weekend hii ilifanyika dua au kisomo maalum kabisa ya kumwombea marehemu CPWAA pale nyumbani kwao. And of course Refresh tulipata nafasi ya kufanya mahojiano maalum na mama mzazi wa CPWAA. Tuliongea vitu vingi sana. Kwanza mama aliweka sawa jambo ambalo walimwengu walikuwa wanaliongelea sana, kuwa marehemu CP alikuwa na mtoto, wengine wanadai kwamba alikuwa na mke na kadhalika. Lakini sisi kupitia Refresh tumezungumza na mama yake mzazi na CPWAA na ana majibu kamili. Msikilize.
Kama walivyosema kwamba nilikuwa naye karibu sana, ni kweli. Na alikuwa hawezi kunificha kwenye masuala kama hayo. Umeona, kwa swala la mchumba, amefariki tayari na mchumba alikuwa anataka kumuoa. Na aliniletea hapa nyumbani, nilikuwa naye. Umeona. Kwa hiyo haikuwa riski yake. Lakini kwenye swala la mtoto, hajawahi kuniambia kama mama mimi na mtoto, hajawahi. Mchumba mpaka dakika ya mwisho, hata kwenye msiba hapa alikuwepo. Na alikuwa anasema huyu ndio msichana ambaye nitamuoa.
Haujabahatika kumwona mjukuu wako
Sijabahatika.
na wala hauna taarifa wala tetesi zozote mpaka sasa hivi.
Tuseme wasichana aliokuwa nao mara nyingi nilikuwa nawafahamu. Umeona? Kwa hiyo kama wangekuwa na watoto ningejua. Ni wasichana tu ambao wasomi wa mjini, unajua ningewafahamu kama meza nao. Hakuwa na wasichana ambao amejificha ficha.
Enzi za uhai wake haukuwa unatamani mtoto, labda unamuuliza mwanangu, nahitaji mjukuu wa kucheza naye, mjukuu wa kuongea naye? Hapakuwa na hayo mazungumzo?
Nilitamani sana. Kwa sababu kwanza mimi nilimzaa yeye peke yake, sikuwa na mtoto mwingine. Kwa hiyo nitamani familia yetu iongezeke. Lakini hakujaliwa, huwezi kumlaumu. Yale ni mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengine hawataki watoto wanapata. Yale ni mapenzi ya Mungu. Pengine ana sababu zake.
Matamanio ulikuwa unayaona kwake ya kuwa na mtoto?
Mwisho mwisho. Wakati mwanzo mwanzo hakuwa anaongelea habari ya watoto, lakini mwisho mwisho hapa alikuwa anaongelea. Kwa sababu alikuwa anaona anapenda sana watoto wa ndugu zangu, wajukuu wa dada yangu, wa kaka zangu. Ndio akaniambia, mama, kuna umuhimu wewe kuona mjukuu. Kuna umuhimu ni, lakini ni mwisho mwisho sana.
Kitu gani ambacho unadhani ni kama zawadi au tunu amekuachia?
Upendo wake. Upendo wake. Alikuwa na upendo sana. Upendo uliopitiliza. Sawa? Alikuwa anatamani yani afanye kitu mimi ninufaike. Alikuwa na upendo sana. Kwa hilo namuombea mpaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua pengine sio yeye, labda Mungu ndiye alimpa hiyo roho ya upendo.
Kwenye hilo upendo mimi nakuunga mkono, kwa sababu sisi wenyewe pia, mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao nimeshare upendo na yeye. Wakati mwingine alikuwa anakuja hata na bites, sambusa, anakuja na vibites bites, na tunafahamu vilikuwa vinatoka kwako. Na akawa anakuja anatuambia mimi najua sana kupika hivi. Ni kweli kwa unamfundisha kupika?
Sio kama nilikuwa namfundisha, mimi huwa napika hizo bites. Kwa hiyo alikuwa ana enjoy sana kuona napika. Na alikuwa anatamani kila mtu amuonyeshe hivyo bites ambazo nimepika mimi. Mpaka saa nyingine ananiambia, kwani lazima upeleke? Mama wewe acha. Umeona, umepika vizuri. Umeona? Mimi nakutangazia biashara. Umeona? Ni hivyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Lakini pia tulimuuliza kama kuna mapato yoyote ambayo anayapata kutoka katika kazi ambazo amefanya mwanae, especially katika digital platforms mbalimbali, kama anapewa inapofika mwisho wa mwezi au hii inakuwa vipi?
Kuna wakati P-Funk aliongelea hilo na akataka mimi nifuatilie. Umeona, kwa upande wangu ni ngumu kwa sababu sijui nianzie wapi na sijui nimfuate nani.
P-Funk yeye alikueleza nini?
Alinieleza kwamba sijui kuna katika kila nyimbo huwa kuna pesa zinatoka kila mwezi japo kidogo. Kwa hiyo kuna kampuni nifuatilie. Umeona? Basi mimi nilimsikiliza, lakini kwangu nikajua ni ngumu.
Hakukupa mwanga au direction ya wapi kwa kuanzia?
Alinipa mwanga. Akaniambia inabidi ujaze fomu, ufanye umuone mtu fulani, umeona? Lakini masuala ya muziki ni magumu sana. Ikiwa wasanii wenyewe tu wanakwama, ndio itakuja kuwa mimi. Wasanii wenyewe wakifuatilia haki zao wanakwama na wanadhulumiana. Sasa mimi ambaye sijui chochote, kwa hiyo nikaona niache kama ilivyo.
Kampuni gani P-Funk alikugusia uzifuatilie?
P-Funk kampuni aliotajia alisema Boom Play, kisha akanambia nifuatilie na Wanene.
So far, sasa unawaambia nini? Wewe ni mama na kama ulivyosema hizi pilika pilika za ufuatiliaji hauwezi kuzimudu. Haya makampuni yanaangalia TV sasa hivi na ana wakurugenzi na ana wafanyakazi na yanafahamu kwamba yanamiliki kazi za mwanao. Una wito gani kwao?
Mimi nachowaomba kama kuna haki yake yoyote waweze kunitafuta, lakini mimi kufuatilia niandike barua nifanye hivi kwangu inakuwa ni ngumu sana.
Na kazi zake zipo studio, hazijawahi kutoka. Kama nyinyi familia mshafikiria ili au kulidiscuss, maana kama kazi ziko studio
Kazi zake sana sana ni hiyo Wanene ndo nilisikia kama alifanya nao kazi. Unajua yeye mimi alikuwa hanishirikishi sana kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo hata hiyo Wanene ni kwa sababu niliona tu kwenye laptop yake, na baadaye wao walikuja Wanene kwenye 40 wakataka kuniona. Sasa sikujua alikuwa anataka kuniambia kitu gani.
haukufanikiwa kukaa nao na kuzungumza nao,
Sikufanikiwa kuonana nao sababu nilikuwa na wageni wengi. Kwa hiyo wakaondoka. Ila P-Funk alikuwa na nia sana ya kunisaidia. Akanambia, mama, hata kama ni 100, umeona? Hata kama ni 100 fuatilia. Sasa ilikuwa ni ngumu kwangu kufuatilia mambo ya muziki, ngumu sana. Hizi nimezihifadhi tu, zipo zinanikumbusha mbali. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anazipenda, umeona? Yaani alikuwa mwenyewe akiziona anaona kweli nimepambana. Kwa hiyo naziheshimu sana.
Oh, okay. Du, pole sana mama, lakini nadhani wahusika ujumbe wameusikia na watalifanyia kazi hilo. Jamani, tumtazame mama yetu pia kidogo. Lakini mama pia alituambia tabu alizopata tangu CPWAA amefariki, mfano tukio la kuchukuliwa kiwanja chake na vitu vingi ambavyo vimetokea, and it's really sad.
Nimedhulumiwa kiwanja changu. Na yeye ndo alikuwa ana uwezo wa kudili na wakili, aliweka wakili. Yaani nimedhulumiwa tu. Labda kama hilo nitasaidiwa. Nimedhulumika kule Mwanza kiwanja changu. Yeye si pia alishughulika mpaka akaweka wakili. Lakini sasa ndo ameshafariki tena.
na haujui uanzie wapi kwa sababu yeye ndo alikuwa anafuatilia, si ndio?
Yeye alikuwa anafuatilia kwa sababu alikuwa na hiyo nguvu ya yani pesa kama hivi nimlipe wakili, nifanye hivi. Umeona?
Sasa kama labda nitasaidiwa kwa hilo nipate haki yangu nitashukuru.
Kiwanja chako Mwanza sehemu gani na kipo maeneo gani na ulikipataje na ikawaje kikaingia kwenye mikono ya waharibifu?
Kile kiwanja mimi nilinunua muda mrefu. Umeona? Nilinunua mwaka 2000. Kwa hiyo huyo mtu alikuja kunidhulumu, kaja kunidhulumu 2014. Akasema lile ni eneo lake. Baba yake aliuza bila kumshirikisha. Toka 2000 mpaka 2014 ni muda mrefu sana. Na mimi na karatasi zote, lakini kwa sababu kuna mtu nyuma ya pazia, kwa hiyo ndio maana nikadhulumika.
Kina ukubwa gani?
Heka 2 kiko Mwanza Buhongwa. Kwa hiyo nikisaidiwa kwa hilo nitashukuru kama haki itatendeka.
Hapa tunaitisha wito Wizara ya Ardhi iliona hili swala.
Nilione waangalie haki. Kwa sababu karatasi zote ninazo, lakini mtu sababu ana pesa tu akaamua kupindisha sheria.
Mimi nikushukuru. Sasa
Mimi nawashukuru nyinyi sana kwa sababu sijui kwanza nimepataje taarifa.
sisi wanafamilia
Lakini nyinyi ni kampuni kubwa na mimi sijatangaza kwa mtu yoyote. Sababu sina communication na huyu labda huyu. Umeona, ni baadhi tu ya wasanii ndio nilichukua namba yake kwenye simu yake, nilifungua nikawasendia message ya kuhudhuria kwenye hii dua. Lakini naona hawakupata nini nafasi. Lakini kuna baadhi walinipigia simu, nawashukuru kama Chege, namshukuru sana, na mtu mwingine Fid Q. Tena Fid Q aliniambia mama, tuna mkutano na BASATA. Nadhani tukimaliza nitakuja, tutakuja. Kwa hiyo walikuwa na nia ya kuja labda mvua na nini, alafu nikuta namba nyingine mtu wa kazi.
wakazi.
Akanijibu akasema mama, niko sijui nimesafiri kwenda kwa sababu nilituma tu message. Nilimpa mtoto wangu message akasend kwenye hao majina.
Sawa sawa mama. Sisi
Na tena nawashukuru sana Wasafi kwa kuja. Sana, mmenifariji. Mmenifariji sana.
tuko pamoja mamangu.
Tegemea. Ndio maana hata alipokuja huyu alikuwa anachukua picha. Nikamwambia wewe unachukua picha kama nani? Umepewa maelekezo na nani? Baadaye ndo akanieleza kama mimi nimetoka Wasafi. Kiukweli nilifurahi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم صل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Refresh.